To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Julai 14 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata katika taarifa hizi. Na nikukumbushe pia tunapewa nguvu na Premier Bet, wao kikwambia kupitia Premier Bet unao nafasi ya kuweza kushare mkeka wako kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu Premier Bet wanataka kuweza kushare upendo. Lakini pia kupitia website yao ambayo imeweza kuboreshwa, unayo nafasi ya kuweza kushinda pesa nyingi kwa sababu una option nyingi za kuweza kuchagua masoko ambayo yameweza kuboreshwa. Na moja kwa moja tuanze udukuzi katika siku hii ya leo kwa kuweza kuziangazia gazeti ambazo zipo. Kuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Mzalendo, gazeti la Mwanaharakati, pasipo kulisahau gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Uhuru Ukweli Daima pamoja na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo na gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo kuna habari picha hapa ikionyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika hapa kazi ipo, hapa kazi ipo. Mo GSM waweka mtego, Mo na GSM waweka mtego, Magori hatujamaliza kuweza kusajili, Gamondi atoa msimamo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 12. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Ausem atuliza pressure katika kikosi cha Singida Black Stars, huku Kagame Cup ambako kesho Jumatatu Coastal Union kuweza kupiga dhidi ya Al Wydad majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Azam Complex. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika usikose hadithi mpya ya laana ya fedha kuanza kesho. Habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha michuano ya Euro mwisho wa ubishi, ambako kutakuwa na mchezo ambako Jumapili Hispania kuweza kupiga dhidi ya England majira saa 4 za usiku uwanja Olympique. Refa ni Franco kutokea kule Ufaransa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Huku gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 linaandika Feitoto aanza mikwara, Feitoto aanza mikwara, linaandika katika ukurasa 22. Ni kweli kuna usajili mwingi umefanyika ndani ya timu. Ukurasa 21 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hilo la Nipashe, tuliliweka kando gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi nataka kuifanya Yanga iwe tano bora Afrika. Gamondi afunguka, nataka kuifanya Yanga iwe tano bora Afrika. Apanga kuweza kutengeneza kikosi tishio kuliko cha msimu uliopita, ili kuweza kushindana na kuweza kucheza michezo ya kombe la shirikisho na michuano mingine ambayo itashiriki. Huku kocha Fadlu ataka Simba atakavyofunga mabao mengi na Baka wakaribia kuweza kumsajili Williams, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Aziz Ki kubeba wapya Yanga, Aziz Ki kubeba wapya Yanga, huku Simba hawajamaliza kusajili, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Habari Leo linaandika timu zinazokimbia maboresho kanuni, linaandika katika ukurasa 6. Ni vita ufungaji bora huko Yulo, huko Nsonzi anajikubali sana, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti hilo la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti lingine ambalo ni gazeti la Mwananchi.
Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha ikionyesha mikutano mbalimbali. Hapa kuna mkutano wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, na habari hii inaandika machinga simu 200 wakwama, karakana ya dati iko pale pale, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika ufaulu wa paa kidato cha sita waingia na simu watafutwa, walioingia na simu watafutwa. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika wasio na makazi wanavyolala Dar es Salaam, wasio na makazi jinsi ambavyo wanalala huko Dar es Salaam, linaandika katika ukurasa 22 ambako linaandika baadhi kutoka mikoa hutafuta kazi bila mafanikio, wengi maisha hubadilika kutokana na hesabu mbalimbali za kuishi mitaani, wasimulia wanavyoishi yanayowasibu serikali yatoa kauli, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Lakini pia kuna ushuhuda wa Rashid Omari ambaye yale aliandika sikuwahi kufikiria kukosa makazi na kulala nje, lakini imenibidi kutokana na hali ilivyonikuta hadi leo nalala na walani mgambo ndiyo chanzo cha kuharibika maisha yangu na kuanza kulala hapa nilipo, aliweza kuzungumza Omari Rashidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika talaka zinavyoathiri wanawake kumiliki ardhi mkoani Pwani, huku Mbowe aleza alivyoasi shule za kata Kilimanjaro, alivyoasisi shule za kata Kilimanjaro. Mbowe aeleza alivyoasisi shule za kata Kilimanjaro na msisitizo wa dini kuhusu nafasi ya wanaume, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha hapo ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia Katavi imefunguka, asifia mabadiliko ya trilioni 1.2 zinazoboresha maisha, ataka ripoti ya malipo hospitali za rufaa, mpango aagiza uchumi wa wajawazito kutozwa shilingi 50,000, huku Dr. Mwinyi TanTrade itafiti masoko jumuiya 8 Afrika, wafanyabiashara simu 200 kupisha karakana da, huku faulu wa juu kidato cha sita wasichana wang'ara. Na katika ukurasa 22 linaandika mradi wa busti kujenga shule nyingi 78, linaandika katika ukurasa 6. Katika ukurasa 3 linaandika Muliro aleza kijana alivyotekwa kuporwa milioni 458. Migogoro ya mirathi ardhi yaongoza mikoa 7, huku makala inapojadili deni la taifa. Angalieni miradi, inaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Na DJ Afro anusa huduma za uzito wa saruni. DJ Jafo anusa hujuma uzito wa saruji, inaandika katika ukurasa 21. Ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii linaandika mafao yanavyovuruga ndoa, kuchochea vifo. Mafao jinsi ambavyo yanavuruga ndoa na kuweza kuchochea vifo. Mume mke wastaafu pamoja, mke afichua milioni 120, aficha milioni 20 zake pensheni ya mwezi. Habari hii inaendelea katika ukurasa 11. Gazeti la Nipashe linaandika Dr. Mipango ang'aka rushwa kituo cha afya. Kuna kitu ndani ya hoja ya Lema na Chadema, huku mambo ya faragha sasa hadharani, na Mwinyi kodi ya tozo ziondolewe bidhaa za mikakati. Samia shusha kibano vigogo wizara 4. Huku habari nyingine naandika nataka Yanga iwe tano bora Afrika, anazungumza Gamondi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika udanganyifu wapungua, hisabati bado maumivu kwa taifa. Katika ukurasa wa 6 linaandika watoto kunajisiwa kisha kuuawa, polisi watia maroni wawili, na uchunguzi maiti zilivyokatwakatwa kufungwa katika viroba waanza huko Kenya, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii.
Na nielekea kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa katika gazeti la Mzalendo katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kuonyeshwa kwa ukubwa zaidi katika gazeti hili, ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia ahimiza malezi yenye maadili, ataka wazazi kuweza kufuatilia watoto hasa katika matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, asema watakaopokelewa vyema nchi itapata viongozi wazuri wa miaka ijayo, huku asema basi wasiache kuweza kuwapa malezi bora. Nchi salama, uchumi unaimarika, huku rungu la polisi kwa walawiti wa wabakaji, uzijue faida za nanasi kiafya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Ufaulu watahiniwa kidato cha sita waongezeka, na Rais Mwinyi atoa maagizo ya utafiti TANROADS, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 7. Na Majaliwa anika mipango ya utekelezaji wa ilani, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 12. Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na watazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.